Sina shaka uko vyema kabisa mtazamaji wa JamviTV na karibu basi. Leo hii utakuwa nami Zuleha Issa, ambapo tumepata fursa ya kukutana na mbunge huyu, mbunge kijana, mbunge wa jimbo la Manonga, si mwingine anaitwa Seif Hamisi Gulamali. Tutakuwa naye hapa na tutapata kujua mambo ya kwa undani kabisa kwamba katika jimbo lake kuna changamoto zipi, na ukizingatia kwamba yeye ni mbunge kijana, tangia amechaguliwa, changamoto zipi ambazo amekutana nazo katika mwaka 2015, na ukizingatia tunakaribia kumaliza mwaka hivyo na uchaguzi mwingine unakaribia. Tungependa kujua kwamba tangia mwaka 2015 ulivyokuwa mbunge, najua ulikuwa ni mbunge wa kwanza afu na ni kijana. Sasa ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika nafasi yako ya ubunge, na ukizingatia kwamba ni jimbo ambalo ni la kwanza ambalo liligawanywa kutokea katika jimbo la Igunga?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na kama ambavyo umezungumza, jimbo la Manonga ni jimbo jipya na ni jimbo ambalo limezaliwa kutoka jimbo mama ndani ya jimbo la Igunga, ndani ya wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kama ambavyo kutokana na ukubwa wa jimbo lenyewe na ukubwa wa wilaya, ikabidi serikali igawanye ile jimbo kutokana na uhitaji wa kusogeza huduma kwa wananchi, na tukapata jimbo jipya la Manonga, na changamoto ni nyingi. Na ukifikiria jimbo lenyewe ni jimbo changa, ni jimbo la vijijini ukitoa makao makuu ya wilaya ya Igunga. Kwa hiyo tulikuwa katika mfano sekta ya elimu. Katika elimu tulikuwa baada ya kugawanywa hatukuwa na sekondari ya A level hata moja. Kwa maana wilaya nzima ya Igunga ina sekondari mbili za A level ambazo zote ziko Igunga na Nanga. Lakini Manonga kulikuwa hakuna sasa, na tulikuwa tunahitaji kupeleka hizi A level katika kila tarafa, na tuna tarafa kubwa mbili, kwa maana tarafa ya Manonga yenyewe ambayo ina kata 11 na tarafa ya Simbo ambayo ina kata 8. Kwa hiyo tuliwaahidi endapo nitachaguliwa kuwa mbunge nitahakikisha kila tarafa inapata kuwa na A level moja moja, kwa maana tutakuwa na A level mbili mpaka kufikia 2020. Kwa hiyo unaweza kuona tuliwaahidi kipindi cha kampeni na katika kufuatilia, lakini pia tulikuwa na changamoto kwenye afya. Tulikuwa hatuna vituo vya afya ambavyo vinafanya operation katika wilaya, katika jimbo letu la Manonga. Tuna vituo pia vikubwa viwili kwa maana ya Simbo na Choma Chankola, ambapo Choma kilikuwepo kituo ambacho kilikuwa kinafanya kazi lakini sio katika ubora ule ambao tulikuwa tukiutarajia. Kwa hiyo tukawaahidi endapo watanichagua niwe mbunge wao, nitahakikisha kwamba zile operation ambazo zinatakiwa zifanyike pale kwenye kile kituo cha afya zitaanza kufanya kazi, tutaanza kufanya operation pale pale. Lakini nikawaahidi watu wa tarafa ya Simbo kwamba endapo watanichagua, kuna majengo pale ilikuwa hayakuwahi kumaliziwa, hakukuwa na nyumba za watumishi, hakuna majengo maabara na vitu vingine. Nikawaahidi kwamba wakinichagua nitahakikisha ninapeleka tunamalizia yale majengo, lakini pili kituo kinafanya kazi kwa ufanisi. Lakini walikuwa na changamoto kubwa ambayo walikuwa wanalalamika hawana ambulance, ambapo katika tarafa ya Manonga Choma Chankola wao wana ambulance, kwa hiyo wao hawana ambulance, na wakaomba mbunge, sisi tarafa zote zina ambulance lakini sisi tarafa yetu haina ambulance na tunashindwa kuelewa kwa nini. Kwa hiyo niwaahidi kwamba endapo watanichagua nitahakikisha kwamba ambulance tunaipeleka. Katika changamoto hizo zilizozungumza mbili, kwa maana ya afya na elimu. Kwenye elimu mpaka sasa hivi kwa mwaka huu 2019-20, kwanza tunaishukuru serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kupokea maombi yetu na kuyafanyia kazi. Mpaka sasa hivi shule ya sekondari ya Ziba ambayo iko ndani ya tarafa ya Manonga mwaka huu inapokea wanafunzi wa kidato cha tano, kwa maana tayari tuna ufunguzi mwaka huu wa enrollment ya hao wanafunzi wa kidato cha tano. Tuna ujenzi mkubwa sana tumeshafanya, tumeshajenga majengo ya hostel za wanafunzi kwa maana watoto wa kike na wa kiume, hostel tatu kubwa zenye kupokea wanafunzi 80 80, lakini nimeongeza na nyingine kupitia mfuko wa jimbo na mimi mwenyewe tumeongeza nyingine wanafunzi 50. Kwa hiyo tukawa na hosteli mpya 4 kubwa. Lakini tuna ujenzi wa jengo la maabara chakula, jengo la chakula kwa wanafunzi bwalo kubwa sasa hivi linamaliziwa la kisasa kabisa, ambao tumepokea fedha kutoka Wizara ya TAMISEMI milioni 100. Kwa hiyo ujenzi ule unaendelea na muda wote kuanzia miezi miwili ijayo linakuwa limeshakamilika. Kwa hiyo tayari ahadi hiyo kwa tarafa ya Manonga tumeshaikamilisha. Tukienda tarafa ile ya pili kwa maana ya tarafa ya Simbo, ambako kule na penye tuliahidi kupata high school kwa maana ya shule moja ya kidato cha 5 na 6. Mpaka sasa hivi ninapozungumza Tuko kwenye ujenzi wa mabweni mawili, lakini pia tumeshajenga madarasa matatu yamekwisha kamilika na tumeshaongeza madarasa mengine sasa hivi muda wote yanakamilika mawili. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya madarasa matano na tayari tuna ujenzi wa mabweni mawili, na naamini baada ya muda tutapokea fedha kwa ajili ya bwalo la chakula, lakini pili tutapokea fedha kwa ajili ya kuongeza mabweni ili kuhakikisha kwamba mwakani 2020 shule itaanza kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Lakini kwa kuongezea tu kwamba tumeenda extra more katika ile ahadi zetu, maana tulikuwa tumeahidi shule mbili, lakini sasa tuna ujenzi tena wa shule ya sekondari ya Choma kwa maana ya kupata kidato cha 5 na 6 kwa shule yetu ya Choma pale, maana yake na wenyewe wanajenga mabweni na madarasa. Tayari madarasa mawili yanaelekea kukamilika na mabweni ya wanafunzi ya kulala kwa wasichana na wavulana na yenyewe yanakwenda kukamilika kwa muda sio mrefu, na yenyewe tunatarajia mwakani 2020 kwa maana ya Mwisi na Choma tutakuwa na hizo high school, maana yake sasa tutakuwa na shule tatu badala ya mbili ambazo tulikuwa tumeahidi.
Ningependa kujua katika jimbo lako hali ya ufaulu ikoje?
Nashukuru sana. Hali ya ufaulu katika jimbo letu la Manonga, namshukuru na washukuru wataalamu, na washukuru walimu, na washukuru wazazi waliopokea, kwa sababu ndio ilikuwa moja ya target zangu kuhakikisha kwamba ufaulu wetu katika level zetu za wilaya zinakuwa juu. Na hasa ukizingatia mkoa wa Tabora kihistoria zamani ulikuwa ukifanya vizuri kwa shule za Tabora Schools, Tabora Girls, lakini baadaye katikati tukaanza kwamba tunashuka. Na sasa kwa miaka hii minne mpaka sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Igunga iko ndani ya top 10 kwa wanafunzi wa kidato cha 4, haishuki. Ikiwa mwaka huu ya 9, mwaka unaofuata inakuwa ya 10. Kitaifa kati ya shule kati ya halmashauri 193 kama sikosei. Kwa unaweza kuona katika halmashauri zote 190 zaidi halmashauri ya wilaya ya Igunga iko ndani ya top 10. Lakini sio tu kuwa ndani ya top 10, katika mkoa wa Tabora kwa mwaka kama sisi hatujakuwa halmashauri ya kwanza, maana yake tunakuwa halmashauri ya pili. Na mwaka huu sisi halmashauri ya wilaya ya Igunga tumekuwa wa kwanza. Mwaka jana tulikuwa wa pili nyuma ya Tabora Manispaa. Maana yake wao walikuwa wa kwanza kwa kitaifa wakishika nafasi ya 7, na kimkoa walikuwa wa kwanza. Sisi kitaifa tulishika nafasi ya 10, lakini kimkoa tulikuwa wa pili. Na unaweza kuona mwaka huu tumekuwa wa kwanza, manispaa wamekuwa wa pili. Tunapishana hivyo, lakini sisi katika miaka hii minne manispaa tumewakimbiza. Sio manispaa peke yake, hata halmashauri zingine kama Urambo, Sikonge, Nzega, Uyui bado hawajatufikia pale ambako tumefika. Kwa hiyo level ya ufaulu na mikakati tuliojiwekea kati ya sisi walimu, wazazi, wanafunzi na sisi wenyewe wanasiasa ni kuongeza level ya ufaulu. Na katika halmashauri ya wilaya ya Igunga napozungumza wilaya inaongoza, tafsiri yake ni shule zinazotoka ndani ya jimbo la Manonga zinafanya vizuri zaidi, zinaweza kuhakikisha kwamba katika zile unaweza kuwa namba 1, namba 2 zinatoka jimbo la Manonga. Kwa mfano mwaka huu shule ya sekondari ya Ziba peke yake kwanza imetoa division 1 ya point 8, binti msichana wakitoka kijiji cha Ibologero amemaliza pale form 4, amepata division 1 ya point 8, ambapo katika wilaya nzima ya Igunga 1 ya point 8 ziko mbili. Iko pale shule ya sekondari, shule ya kata Ziba na shule ya sekondari ya kanisa Katoliki ya St. Thomas Aquinas 1 ya 8, na wenyewe pata 1 ya 8. Kwa hiyo wilaya nzima mbili. Lakini unaweza kuona hata hiyo 1.8 Tabora Girls pia hawana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wao wana division 1 lakini haianzi ile ya point 8. Shule za kata zinafanya vizuri na walimu wanafanya vizuri, na ni binafsi nimpongeze mwalimu mkuu wa shule ya Ziba na timu nzima, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ufaulu na malengo tunayokuwa tunajiwekea yanapanda. Na hii inatokana na nini? Tumezungumza na nilitembea shule zote za kata, nikazungumza na wanafunzi na nikawaambia endapo utafaulu kupata division 1, division 2, mimi nitakulipia ada yako kusoma shule kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo uliona uhamasishaji niliofanya unaleta impact kubwa. Watoto wanataka sana kwenda kidato cha 5 na 6, hasa wakiona kuna ofa ambayo imetolewa na mheshimiwa mbunge. Kwenye masuala ya kisiasa, kwanza ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Manonga kwa maana wana mwamko katika kushiriki masuala ya kisiasa. Wangelikuwa hawana mwamko hata mimi hapa nisingekuwa mbunge, kwa sababu support kubwa nimepata kutoka kwa vijana ambao walihamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla kwamba vijana ni wakati wetu tupate nafasi ya kuongoza. Na nashukuru tunafanya vizuri na performance yao wenyewe wanakiri kwamba tunaenda vizuri mpaka sasa hivi. Naamini tutafikia pale ambako tunahitaji, kama ambao nimezungumza kwenye upande wa elimu Hata kwenye afya ambako kulikuwa tumegusia Simbo, ambako kituo cha afya sasa kinafanya kazi, tumeweza majengo mazuri yamekwisha pale. Nimenunua ambulance kwa fedha zangu, tumepeleka ambulance nzuri ya kisasa ambayo inaweza kukaa katika hospitali kubwa ya rufaa hata ya Bugando ama Kitete ama hapa Muhimbili. Kwa hiyo unaweza kuona tumekamilisha ahadi zetu na tunaendelea kukamilisha zile ambazo zimebakia. Tunaamini kwenye serikali za vijiji, vitongoji, vijana wengi watajitokeza kugombea nafasi hizo, na mimi niwaombe tu wajitokeze kwa sababu ni nafasi, ni wakati wao wa kusimamia rasilimali na maslahi mapana ya wananchi wetu. Kwa hiyo watokee, na mimi nitaunga mkono kugombea katika nafasi mbalimbali katika viongozi wa vitongoji na vijiji.
Mtazamaji wa JAMVITV, mimi ndo namaliza hivyo, na leo tulikuwa na mbunge wa jimbo la Manonga anaitwa Seif Hamisi Gulamali, na umeweza kumsikia amesema mambo mengi sana, hasa akiwa hasa vijana waweze kujitokeza kwa wingi kabisa kuweza kugombea nafasi mbalimbali. Kama unavyomuona yeye hapa ni mbunge kijana, ameweza kuthubutu akaweza kugombea na akawa mbunge wa jimbo la Manonga. Basi hata wewe pia huwezi kushindwa na nafasi ni yako, kwamba jiamini kwamba unaweza, na leo hii ukisema unaweza, naamini kwamba utaweza kuwa mbunge kama alivyokuwa yeye. Lakini kama si mbunge, basi hata uwenyekiti unaweza kuwa katika mitaa yoyote ambayo inakuzunguka wewe. Mimi ni Zuleha Isa, lakini nyuma ya kamera hapo yuko Chris Istambuli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.